Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu Muislam, tunaendelea katika kipindi chetu cha kuelekezana mbinu saba za kuhifadhi Qur'ani. Katika sehemu ya kwanza tulitaja mbinu mbili, na leo biidhnillah katika sehemu yetu ya tatu tunaendelea kuelekezana mbinu nyingine, mbinu ya tatu na ya nne na kuendelea katika mbinu za kuhifadhi Qur'an. Mbinu ya tatu nayo ni mbinu muhimu sana, nayo ni kumtafuta mwalimu wa kukusikiliza hifdhi na murajaa. Kumtafuta nani? Mwalimu wa kukusikiliza nini? Kile unachokihifadhi na kukusikiliza nini? Murajaa, zile sura za nyuma. Hili sharti ni gumu, ni gumu sana kwa mazingira baadhi ya watu kupata mwalimu ni gumu, lakini ni sharti muhimu sana kukufikisha wewe katika malengo ya kuhifadhi masahafu nzima.
Watu wanataka yani ufanye ukarimu barafu.
Ndugu Muislamu,
Oh, sawa kama nyinyi ndio mnaisema hiyo.
99%
Nikamwambia
ya mahafidh wale waliohifadhi Qur'ani, ukiwauliza hawakuhifadhi wakiwa wanajisikiliza wao wenyewe.
mimi mwenyewe
Eti ukae tu chumbani mwenyewe unahifadhi unajisikiliza mwenyewe ukamaliza msahafu.
kwenye mambo hayo. Mimi nikamwambia hayo mambo unayozungumza sio mada inayozungumza hapa.
Inawezekana wakawepo mtu kajihifadhisha mwenyewe kajisikiliza mwenyewe, lakini mimi sijamuona na sijawahi kusikia.
Hapa
Na yoyote utakayemkuta kahifadhi, ukimuuliza atakwambia kahifadhi alikuwa anasikilizwa na mwalimu.
na maelezo ya mzee na nini na nini,
Kwa hiyo miongoni mwa mbinu ya kuhifadhi Qur'ani upate mwalimu wa kukusikiliza. Kwa hiyo ukaona wewe unahifadhi halafu hufikii malengo na changamoto, unahifadhi halafu unajisikiliza mwenyewe. Hili sharti ni muhimu muhimu, na 90% wanaofeli na wanashindwa kuhifadhi Qur'ani wanakuwa hawana mwalimu wa kuwasikiliza.
mbona tena anataka kupoteza hela yake. Isa naye kasema tujenge.
Mimi mwenyewe muhusika hapa nilikuwa nahifadhi mwenyewe, nilikuwa naona ukihifadhi mwenyewe kumaliza msahafu saha, utahifadhi baadhi ya vipande na sura vyako, lakini kumaliza huu wote hapa bila ya mwalimu wa kukusikiliza, hifdhi, muraja.
Kidogo ndo nitaumia.
Kwa hiyo mbinu ya tatu, ili uweze kuhifadhi msahafu mzima, lazima upate wa kukusikiliza.
Muamali pale anakuja kujenga
Subhanallah, angalia maajabu. Hata mwalimu aliyehifadhi, mwalimu wetu ambaye ametuhifadhisha sisi Qur'ani, yeye mwenyewe amehifadhi juzuu 30 zote, lakini akifanya murajaa anamwita mwanafunzi ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma na kumsikiliza.
nyumba ya kujenga,
Mwanafunzi anashika msahafu, mwalimu anasoma, mwanafunzi ndo anamsikiliza. Jinsi gani ya umuhimu yule anayehifadhi au anayefanya murajaa lazima asikilizwe na mtu anayejua. Kama mwalimu mwenyewe aliyehifadhi juzuu 30 akifanya murajaa anamwita mwanafunzi, anakaa hapo, anashika msahafu ndo anasoma, anasikilizwa. Sasa we mwanafunzi kuhifadhi mwenyewe, alokwambia unahifadhi mwenyewe utamaliza huu nani? Kwa hiyo mbinu ya tatu, lazima upate wa kukusikiliza unachohifadhi.
Sio mimi ndo kutoka na Rajabu. Rajabu ndo
Mwalimu, kaka anayejua Qur'ani, baba, mama, mme, mke, mtu wa family, ustadhi, ustadhati, ukhti, anayejua kusoma Qur'ani, ukikosea akakukosoa, kukusikiliza, lazima umpate.
yeye ndo hata tulivyoenda sisi kupigwa ila chao kaingizwa shehe
Tena hasa hasa mwalimu,
maelezo jioni pale wakafanya shughuli yao, jambo likawa.
hasa hasa umpate mwalimu.
Kosekana mwalimu, ndio al-aqarib, wale ndugu zako wa karibu wanaojua, kama mme, kama mke, kama baba, kama mama, kama mtoto ana uwezo mzuri wa kusoma Qur'ani, akusikilize hifdhi na muraja. Kwa hiyo mbinu ya tatu, unachohifadhi usikilizwe na anayejua Qur'ani, awe mwalimu au hao wengine tuliowataja.
Tena kwani hiyo kauli mbona iko wazi?
Na hili ndiyo sharti gumu, na hili ndiyo linalowakwamisha watu wengi wenye nia ya kuhifadhi Qur'an.
Ana ajabu
Na hili ndiyo kuna mafanikio kuisoma Qur'ani kwa mwalimu akawa anakusikiliza hifadhi.
kama imekaa
Mbinu ya tatu.
kuna vitu, yani ile tunasemaga
Mbinu ya nne, tunahama kwenye mbinu ya tatu, Tunaenda kwenye mbinu ya nne.
sio ule mkubwa
Na wasisitiza mbinu ya tatu ni muhimu sana, hasa mwalimu.
lakini kwa kusema kwenye
Ukiwa unahifadhi mwenyewe unaweza ukajisikia uvivu, shetani akakuingia, nitahifadhi kesho.
tena
Lakini kama kuna mwalimu anakusikiliza, unajua leo mwalimu hanielewi, yeye anachotaka kila siku nipeleke kiwango fulani. Ile hali inakupa nguvu ya kuweza. Hata sisi tulikuwa tunahifadhi karatasi moja, kama unajisikiliza mwenyewe huwezi kuhifadhi karatasi moja kwa siku.
na hata uko
Lakini ukifika muda wa kusoma, mwalimu anaacha shughuli zake zote, anakuja pale, anakusubiria wewe.
yenyewe
Kwa hiyo wewe huwezi ukaenda pale eti haujahifadhi, utajisukuma kwa hali na mali, lazima uhifadhi.
sana hata vile vya
Kwa hiyo mwalimu kuna umuhimu mkubwa sana katika swala hili,
tatu basi kafanyia ubaya ajabu anao
atakuongeza nini, jitihada ya kuweza wewe kufikia katika malengo mwalimu, na vile vile atakuwa anakusawazisha zile sehemu zenye makosa.
ajabu mbaya mbele ikiwa mbele tatu.
Ukihifadhi mwenyewe, unajisikiliza mwenyewe, unaweza ukahifadhi makosa, na ukihifadhi makosa kutoka itakuwa ni ngumu sana.
Sasa ona mfano
Mbinu ya tatu, kumtafuta mwalimu ambaye atakuwa anakusikiliza nini, anakusikiliza unachohifadhi kila siku, na kumtafuta wa kukusikiliza muraja zile ulizohifadhi nyuma.
nakuhusu
Tunaenda moja kwa moja katika mbinu ya nne. Mbinu ya nne
hiyo
ni kutumia mashafu hii, mashafu moja
rudi ndani hiyo ndani kuna mtu
tena iliyokuwa nzuri kama ya kwangu hapa
fungua ikafunguliwa kile
au na nyinginezo zisizokuwa kama hii, mashafu nzuri kabisa.
nikifungua
Na hii moja, sio mtu anahifadhi Qur'an leo katumia msahafu huu, kesho katumia msahafu ule, kesho kutwa katumia msahafu mwingine, mara kachukua msahafu chapa ya India ya Kihindi ile. Subhanallah, vurugu mechi. Unatakiwa utumie msahafu huu mmoja, tena misahafu mizuri ile ambayo yale maneno ya Allah, Rabbi, Rahman yameandikwa kwa wino mwekundu kama haya.
kimbia kimbia
Ila huu ni msahafu wa tafsiri, tafsiri ya Kiarabu. Kuna msahafu kama hii na maandishi yale maneno ya Allah, Rabbi yameandikwa kwa wino mwekundu, ile mizuri, au misahafu mingine yote, na mizuri hasa hasa isiwe yenye rangi nyeupe.
na mkeo hata
Msahafu karatasi nyeupe, ukisoma unaumiza nini macho, na kwa uwezi kutumia muda mwingi kusoma Al-Qur'ani, macho yata. Kwa hiyo kama huu wangu sio mweupe, huu una rangi rangi fulani hivi. Ukipata msahafu wa rangi rangi, una rangi hapa, kuna misahafu ina rangi nyekundu, bluu, hiyo ndo mizuri zaidi. Kama umekosa hiyo misahafu yoyote ile ambayo aya zake hazika, sio chapa ya India. Chapa za India unasoma aya hapa haijaisha, unakuja kuimalizia huku. La, aya zote ziishie kwenye peji mistari 15 15, na aya iishie hapa, huku ianze nyingine. Nafikiri mnaijua chapa hiyo ya Saudia au chapa ya Misri, sio ile misafu mikubwa ile chapa ya India, la, sio ile chapa hii ya Saudia au chapa ya Misri, hiyo ndio mizuri kuhifadhia.
akashindwa
Kwa hiyo uwe na msahafu huu mmoja mzuri, msahafu wako.
tembea na mke wangu
Mbinu ya pili ya nne hiyo, kuwa na masahafu hii moja.
ajabu kama hili, kwa nini mimi anataka nifanyia na mimi sikufanya?
Na mbinu ya tano, Kuna kuuteua muda ambao ule ukihifadhi vitu vinakaa. Kuna muda mzuri wa kuhifadhi Qur'ani.
Fanyia
Huo muda huo ukiutumia
viatu juma na mimi tumeingia sio viatu
ukadumu katika huo muda kuutumia katika hifdhi, lazima utaweza kuhifadhi Qur'ani.
kwa watu hawajui wote
Sio tu unahifadhi, kuna muda wa hifdhi mzuri, huo muda ukiutumia kuhifadhi, wallahi billah utaona matokeo yake.
wengi fanya naona yule mwanamke mimi sina ukaribu huo, hata ile nia sikuwa nayo,
Ni muda upi huo? Muda mzuri wa kuhifadhi
achana nalo.
ni ule wa theluthi ya mwisho ya usiku.
Sasa huyu bwana anaweza kuwa labda TV zako, lakini lazima
Theluthi ya mwisho ya usiku, muda huo kunakuwa kumetulia.
achana nalo hayo maneno. Kila maneno ndo wanafanyiwa hivyo, basi sote tungekuwa
Nikisema theluthi ya mwisho ya usiku, imethibiti hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, ikifika theluthi ya mwisho ya usiku, Mola wetu anateremka mpaka katika mbingu ya dunia na ananadi, nani ana shida amtatulie, nani anataka kuomba msamaha amsamehe, nani ana matatizo amtatulie.
imeenda hajaanza kwenda anafika kwenye ijulikane aliyopona Isa.
Ananadi Allah subhanahu wa ta'ala. Theluthi ya mwisho ambayo ndo usingizi unakuwa mtamu kolea,
Kidogo huyo
theluthi hiyo wewe ndo unatakiwa uamke.
yaani ile fikra zile za kweli ziko checheli sipo hata
Hii theluthi ya mwisho tutaielezea ni muda gani huu wa theluthi ya mwisho ya usiku, tutaielezea katika kipindi kinachofuata. Kwa hiyo hapa katika tuliishia kutaja mbinu mbili katika darsa sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili tumetaja mbinu ya tatu na ya nne. Mbinu ya tatu kutumia masahafu hii moja, na mbinu ya nne kuhifadhi katika theluthi ya mwisho. Hiyo theluthi ya mwisho tutakuja kuielezea katika darsa inayofuata insha Allah.